Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wapya msimu huu, nazungumzia msimu 2021 22, baada ya kuweza kukosa takriban misimu minne mfululizo, lakini rasmi kabisa TFF pamoja na bodi ya ligi wameweza kuwakabidhi kombe lao jipya kabisa kwenye maganda yake, kombe ambalo halijawahi kushikwa na mtu yoyote zaidi ya klabu ya Young African, kwa sababu ni kombe jipya, limekuja pia na mshiko mpya, ukiweza kushuhudia bingwa akiweza kuondoka na shilingi milioni 500 kama sehemu ya ushindi, kama mshindi wa kwanza, huku na wengine wakiweza kupata zawadi zao kutokana na nafasi zao ambazo wanashika kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba Yanga pia wanashiriki mashindano makubwa kabisa barani Afrika. Unazungumzia klabu bingwa, au ukiweza kushuhudia Yanga ni sehemu ya wawakilishi wa Tanzania katika mashindano hayo ya kimataifa, akiwa yeye pamoja na mpinzani wake wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambaye yeye anaonekana kama vile ameshaweza kupiga hatua kwenye soka la kimataifa, kuwa na rekodi nzuri tofauti na Young African ambayo na muda mrefu haijafanya vizuri kwenye mashindano hayo. Sasa unafahamu kuhusiana na usajili. Usajili umekuwa ukiendelea huku wakiendelea kuweza kurekebisha mapungufu ya kikosi chao, ambapo Yanga wanahisi kama wamepelea, basi wanazidi kuongeza nyota wengine kwa ajili ya kuweza kusaidia msimu mpya kuwa na nguvu na kasi mpya na hali mpya. Sasa Yanga leo hii wana jambo lao kubwa zaidi. Unafahamu tayari Yanga wameshaweza kukamilisha usajili wa takriban nyota wanne mpaka sasa hivi, ukiachana na yule unazungumzia Kambole, unafahamu Kambole tayari ashaweza kutambulisha, kwa hiyo yeye hayupo kwenye zile ambao bado hajatambulishwa. Sasa unafahamu kuhusiana na Morrison, Morrison tayari ameshaweza kumaliza kila kitu Yanga, ambacho kilikuwa kiweza kusubiriwa pia ni swala la kuweza kutambulishwa rasmi kama ameweza kurejea nyumbani, kijana mtukutu ambaye aliweza kuwa akiwa na matukio yake pale wekundu wa Msimbazi Simba, akaamua kuweza kufikia makubaliano kuweza kumwachia. Kwa hiyo unaambiwa na yeye yupo ambaye katika orodha ambao anakwenda kutambulishwa. Mtu mwingine unazungumzia Simon Epigod Msuva. Msuva baada ya kuweza kurejea ndani ya kikosi cha baada ya kuweza kutoka kule Wydad Casablanca, ameweza kurudi Tanzania, yupo alikuwepo, na sasa hivi unaambiwa tayari ameshakula wino wa kutosha pale GSM. Ndio unafahamu kama ndio msimamizi mkuu wa masuala ya usajili kupitia Engineer Hersi. Kwa hiyo unaambiwa mpunga ulishawekwa mezani, Msuva tayari ashakula cha kwake. Huku unazungumzia mtu mwingine hapa ni Lomalisa Mutambala, huyu ni beki kisiki, beki hatari, beki katili, unaambia inakaba mpaka kimvuri. Huyu ni beki kutoka kule Angola, lakini anacheza ligi ya Angola, alikuwa akicheza ligi ya Angola, lakini sasa hivi anakuja Tanzania. Maskani yake kabisa ni kule DRC ya Congo. Kwa hiyo huyu pia ni Mkongo, kwa hiyo hakutakuwa na shaka. Tumeshaweza kuona ubora wa wachezaji wa Kikongo ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans.
African. Huku unazungumzia Stephen K Aziz, ni moja kati ya topiki kubwa sana ambao huwezi kuacha kuizungumzia kwenye swala la usajili wa Yanga msimu huu. Wacha kumzungumzia Stephen K Aziz ambaye unaambiwa amekula zaidi ya miaka mitatu kama kulamba mkataba huo, huku akiweza kusainiwa kwa dau la shilingi milioni 400. Haijawahi kutokea ndani ya ardhi ya Tanzania mchezaji akaweza kusajiliwa kwa shilingi milioni 400, lakini unaambiwa huyu ameweza kuvuka kile kikomo ambacho wengine hawakuwahi kuweza kukivuka, yani kama vile ameweza kuvunja rekodi ya usajili Tanzania. Kwa hiyo hao ndio nyota ambao Yanga kati ya mtu mmoja hapo huenda akatambulishwa leo hii kupitia application za Yanga. Utaweza kushuhudia Yanga wakiweza kufanya makubwa msimu huu kwa kuweza kutambulisha wachezaji hao. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na usajili huu.